Mungu yabatullah atawaleta Yajuj wa Majuja, wahum min kulli hadabin, na hao kutokana na kila sehemu iliyonyanyukia juu hapa, yansiluna, wanafanya haraka kuyaharibu. Kila wakiona kilichonyanyuka ni mlima, ni jigorofa, ndo wanaolitaka wajamaa walitafune. Sawa. Fayamuru awailuhum, atapita wa mwanzo wao, ala buhairati Tabariya, kwenye kibahari kinaitwa Tabaria. Fashrabuna mafi, watakunywa kila kilicho ndani humo bahari hiyo, kijibahari kidogo, ni tasghiri ya bahari hiyo, hiyo buhaira ni tasghiri ya bahari eh? Wayamuru akhir, watapita watu wa mwisho wao, fayakuluna lakad kana bihadhihi murrata ma, hapa palikuwa na maji machungu hapa. Sawa. Wayuhdharu nabiyullahi, atahudhurishwa mtume wa Mwenyezi Mungu Isa alayhi salam. Mwanaelewa lakini eh? Wa aswabu, yeye na swahaba zake watahudhurishwa. Hata akunu rasu thauri, mpaka kitakuwa kichwa cha gombe dume, li ahadihim, cha mmoja wao, khaira ni bora, mimiati dinari, kuliko kupewa dinari 100. Bora mnyama ndio bora. Li ahadikum alyaumu, siku hiyo. Fayarhabu nabiyullahi Isa, atachukia Nabiyullahi Isa sallam wa ashabu na sahaba zake watachukia nira adhanuhum ila Allahi taala, watakwenda kuelezea chuki yao wanachokichukia kwa Mwenyezi Mungu. Farsulullahu taala alaihim, Mwenyezi Mungu atatuma kwa wao. Umeelewa? Maana kumejaa mizoga mizoga, tabu, hawana raha na hii dunia, ndio maana ya kuchukia. Umeelewa? Hapo Mwenyezi Mungu, umeelewa? Farsulullahu, Mwenyezi Mungu atatuma taala alaihim annafa fi rikabihim, mafunza au kupe katika shingo za wale Yajuja wa Majuja, maana hawana raha, dunia ina raha kwa Majuja, wanakula kila kitu. Watatuma hao funza hao au kupe katika funza mmoja akimng'ata, tuna ukubwa wake Yajuja Majuja, anakufa hapo hapo. Fayusbihuna farsa, kutapambaukiwa ni wenye kufa wote. Farsa kwa maana mauta, wamekufa wote. Kamauti nafsin wahida, kama kufa kwa nafsi moja. Thumma yahbitu nabiyullah, kisha Mwenyezi Mungu atamteremsha Nabiullah Isa sallam kutoka kule Jabali Ture ule, wa aswahabu, na wale swahaba zake radhiallahu anhum, ila al-ard, awalete ardhini. Fala yajiduna fil ardi mawlia shibri, hawatakuta hapa ardhini sehemu ya shibri moja pia, ila malaahu, ila waimejaa ile mizoga ya Yajuja wa Maajuja. Mwanaelewa? Lakini ila malaahu zahamuhu wa natanuhu, ila wamejaza mizoga yao na uvundo wao. Zahamuhum, mizoga yao, na tanuhum, ufundo wao, uvundo wao kule kunuka. Pale fahari abu Nabiullahi Isa sallam atachukia Nabiullahi Isa na sahaba zake radhiallahu anhum ila Allah, watamwambia Mwenyezi Mungu, bwana hakukaliki, mwana hali ni hii. Sawa. Fasulullahu taala twaira, Mwenyezi Mungu ataleta ndege hao, kaanakil bughti, maelezo kama nundu za ngamia, kaanakil bughti, kama nundu za ngamia. Fataamilahum, watabeba mizoga ile, fatatrauhum, watakwenda kuitupa haithu sha Allah, kokote atakotaka Mwenyezi Mungu ikatupwe mizoga hiyo. Thumma yusulullahu azza wa jalla, kisha atatuma Mwenyezi Mungu azza wa jalla matara, ni mvua, la yukinu minhu baitu madarin wala wabari. Sawa, haitastirika na mvua hiyo baitu, nyumba yoyote, baitu madari, nyumba ya udongo, wala wabari, wala nyumba iliyojengwa kwa magoya pia haitastirika na mvua hiyo, vunjika vunjika. Fayaghsilu al-ardha, ile mvua itaiosha ardhi yote, hata aturakaha kazalika, mpaka itaiacha hii ardhi kama vile kioo safi nyeupe. Mvua hiyo haitaacha kibanda wala kitu gani. Thumma ukalu, kisha atasema ile kwamba ardhi, ambiti thamarataki, hawe ardhi otesha matunda yako, warudi barakataki, rudisha baraka yako. Fayaumaidhin, siku hiyo, taakulu liswabatu minazamana rumana, kitakula kikundi cha watu mina rumana, kwa mamanga moja tu. Wastadhilluna, watajifinika watu, bikafiha, na ganda la hilo kwa mamanga moja. Kwa mamanga moja litawatosha watu wote, liwa jikubwa na jitamu jizuri, na ganda lake laweza kawafinika kikundi cha watu hicho iswaba. Wayubaraku fi rasli, kutabarikiwa katika maziwa pia. Rasli kwa maana ya maziwa. Tuko pamoja? Sawa. Hata innal qafa, naelewa, mpaka hakika mnyama mmoja wa maziwa, minal ibli, wa ngamia, latakifil, Atawatosha fithama minannasi, kikundi cha watu. Fithama minannasi, kikundi cha watu kitatoshwa na huyo ngamia moja ya maziwa. Walaqiha minalbahari, hiyo lakiha ametafsiri labuni, binti labuni wa ng'ombe au binti labuni wa ngamia, umeelewa? Inna lakhata minal ibili, umeelewa? Hakika mnyama wa maziwa kama vile binti labuni mnyama yenyewe, la takfili fithama, atakikosha kikundi, atakitosheleza kikundi cha watu. Walaki hata minalbakari, na binti labuni katika ng'ombe, la takfil kabila, atawatosha watu minanasi, kabila nzima ya watu, umeelewa? Walaki hata minalghanam, na binti labuni wa mbuzi, la takfil fakhidha minanasi, ataitosha sehemu kubwa, fakhidha sehemu kubwa, minanasi ya watu. Fabainama hum kadhalika, wakati wako watu wako katika hali hiyo, idh ba'atha Allahu ta'ala riha, hafla Mwenyezi Mungu atapeleka upepo mkali, twayiba, ulio mzuri, fatahudhahum, utachukua hao watu, tahata abatilihim, sawa chini ya majabali yao. Kuna tafsiri chini ya makwapa zao, pia chini ya majabali yao. Fatakbidu ruha kulla mu'min, itakufa itauliwa na huo upepo kila roho ya mu'min, kwa kullu muslim, na kila Muislamu. Wayabka shiraru nasi, watabakia waovu wa watu, yataharajuna fiha, wanaingiliana wapigana vichwa juu endapi ndio ugongana, taharujulum, kama wanapogombana punda vile wakigombana. Fa alaihim, juu ya hali hiyo au juu ya watu hao waovu, takumu saa, ndio kitasimama kiyama. Rawahu Muslim. Kwa kiyama hakitawakuta watu wazuri mpaka wafe wote. Tumeelewana mpaka hapo? Je, twende panatosha? Na tatizo Mwenyezi Mungu atamweka sawa kwa uwezo wake inshallah.